Mikataba ya kishetani. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunavyosema neno mkataba, mkataba aliyeufunga mkataba, siku akitaka kuuvunja mkataba, inatakiwa yule aliyeufunga ndio akauvunje mkataba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Yaani ni hivi, ninaongelea neno mkataba kwa sababu unaweza ukajiuliza hiyo mikataba ya kishetani ndio ikoje? Nasikia neno mikataba ya kishetani, ndio maana natoa utangulizi. Mkataba wowote yeyote aliyeufunga, huyo huyo aliyeufunga ndio inatakiwa akauvunje huo mkataba. Bwana Yesu asifiwe. Mfano halisi, ngoja nikutolee uelewe hapo. Mfano kama mimi ninaweza nikatoka hapa nikaenda nikafunga mkataba kwenye kampuni, labda nitalisha chakula ama nitahudumia pale, nikafunga ule mkataba. Kwa maana hiyo, siku nikimaliza ile kazi inatakiwa nikauvunje ule mkataba, si ndio hivyo wana wa Mungu? Haiwezekani mimi ambaye nimeufunga ule mkataba aje mtu mwingine aseme ninakuja kusimama kwa ajili ya mkataba wa Vincent ni uvunje. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyeufunga mkataba ndiyo inatakiwa uvunje. Na mimi leo ninasema mikataba yoyote katika ulimwengu wa roho wa giza leo tunaivunja. Haijalishi, ninasema haijalishi hata kama alifunga mama yako na alishia kufa, hayupo leo, wewe upo, hiyo mikataba inakufuata, tutaivunja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo nina maana hiyo, yaani mkataba wowote, aidha wewe umezaliwa, mikataba ya kishetani ilishafungwa juu ya maisha yako, ukakua, ukaja ukaokoka, ukampokea Yesu, ukashangaa kuna mambo baadhi ukiyafanya hayasongi mbele, ukijaribu kupiga hatua ni kama vile unarudi reverse, ukijaribu kufanya chochote hakiendi. Ni sawa, kulikuwa na mama mmoja, sifahamu kama leo amefika, ila kama amefika najua kuna uponyaji wake mkubwa sana. Huyu mama ameokoka na tunasali naye hapa. Yeye ni mfugaji, lakini anadai akifuga mifugo ikiongezeka tu inakufa. Anajaribu kuomba, anajaribu kutafuta chanzo, hajui. Yaani anapata, anapoteza, anakusanya, vinapotea. Leo kama uko hapa, kuna uponyaji wako. Na yeyote, ninasema yoyote, hata iwe ni kwenye biashara. Yaani wewe unatafuta, hujui vinaenda wapi. Unatafuta, unaishia kwenye madeni. Unaenda unakopa pesa, unajua hii pesa mimi nimeokoka, sinywi pombe, si mlevi, si mzinzi, sifanyi mambo yoyote ya kuharibu hizi pesa. Lakini umezikopa zile pesa, unashangaa baada ya kuzipata zinaishia kwenye madeni makubwa, mpaka wengine wameshindwa jinsi ya kutoka, wakauziwa vitu vyao, kama ni nyumba, kama waliweka rehani viwanja vimeondoka. Leo tutatafuta chanzo katika jina la Yesu. Leo tutatafuta hicho chanzo. Unajua, ukijua chanzo ni rahisi kutatua lile tatizo, lakini usipojua chanzo utahangaika, utateseka, utalalamika mno, na unaweza ukasema hii dunia mbaya. Inafikia mpaka mtu anasema dunia mbaya na watu waliomo wabaya. Dunia ni nzuri na watu waliomo ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe ndani yako yanakuwa yamefichwa, auoni mambo yanavyoenda. Leo ninasema mikataba, mwambie jirani mikataba tunaivunja. Maana neno la Mungu ni nyundo, linavunja hii mikataba leo katika jina la Yesu. Ndio maana nilikwambia ukilijua neno la Mungu hauwezi kuwa na wasiwasi kwa chochote. Maana wewe utalituma neno, palipo na shida utaliagiza neno, litaleta suluhishi.
Fungue msomaji wangu wa jana, hebu nenda pale uchukue mic ufungue kitabu 48.
Isaya sura ya 48 mstari wa 17 unasema,
Ndio huo mstari mmoja.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi,
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi,
mimi ni Bwana Mungu wako,
mimi ni Bwana Mungu wako,
nikufundishaye ili upate faida,
nikufundishaye ili upate faida,
nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata.
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kufuata. Anatuongoza katika njia itufaayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuja ni kwa ajili ya faida yako. Yeye anasema ninakufundisha ili upate faida, uifuate njia inayokupasa kuifuata. Kumbe ipo njia inayokupasa kuifuata na ipo njia ambayo haikupasi kuifuata. Ile ambayo haikupasi kuifuata haitufai. Sisi tunaifuata ile njia ambayo inatupa faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukafungue sasa Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ile 1:18. Twende kwenye vile vyanzo tuanze kucheki chanzo kimoja baada ya kimoja.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Ndio. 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 Viharibikavyo. Mpate. Simama hapo msomaji. Kombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Kutoka kwa mama, ana mke, ana mifugo. Unakuta wewe kipindi hicho bado uko mtoto au bado uko tumboni. Baba huyu amewaendea wachawi, amewaendea waganga, ameenda kusaini nao mkataba kwamba familia yangu ya mzee Josefu ilindwe pamoja na mali zilizopo, pamoja na watoto waliopo, pamoja na mashamba nilionayo, pamoja na biashara zangu zilindwe. Fulani fulani, nina watoto 12, walindwe hawa watoto popote waendapo. Pasipo wewe kujua, wewe unakuwa unakuja kama hapa, unaokoka, unampa Yesu maisha, unaanza kushangaa, mbona mimi matatizo hayaishi? Mbona mimi kila ninachokifanya kinakufa? Hiyo mikataba waliokuunganisha ndio wanayokuona kule, chochote unachokifanya lazima kife. Leo neno la Bwana ni nyundo, tunavunja hiyo mikataba. Leo neno la Bwana ni nyundo. Mimi ninasema mkataba wowote ambao alifanya baba, mama, nani yoyote, lazima uvunjike. Na huu mkataba ninasema hivi, aliyeufunga mkataba ni lazima auvunje yeye. Kwa kuwa wewe uko hapa na unayasikia haya, aidha hata wewe ulishawaendea waganga na Natamka mkataba wowote, hata aliyeufanya, hata kama alishia kufa, unasimama kinyume. Unasimama kinyume, unasema mikataba aliyoitengeneza mama ninaivunja, mikataba aliyoitengeneza baba kwa waganga ninaivunja, ninatoka huko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja. Maana leo tunalo neno ambalo ni la Bwana. Hili neno leo tutalituma hadi kwenye agano lako. Hili neno leo tutalielekeza, maana Bwana anasema ulituma neno lake, na sisi leo tutalituma neno, na kisha litakuponya na maangamizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii mikataba au hii mienendo isiyofaa ambayo tuliipokea kutoka kwa baba zetu, unakuta baba huyu ameweka mkataba, amewaandikisha familia nzima, ameandikisha vitu vyote, ameandikisha watoto wake. Wewe baada ya kukua kama hivi umeokoka, unaanza kushangaa, mbona mimi napatwa na matatizo? Mbona mimi napatwa na mapepo? Mbona mimi ninapatwa na mabalaa? Maana yake ile mikataba ipo, na mkataba wowote hauwezi kuondoka bila kuvunjwa. Ukienda kwenye kampuni ukaandikisha mkataba ukauacha pale, ule mkataba utaendelea kusimama mpaka apatikane mtu aseme huu mkataba uvunjike. Leo vunja katika jina la Yesu. Ngoja tusome hapa Ufunuo uone shetani ambavyo huwa anaenda kushtaki kuhusu hiyo mikataba. Fungua Ufunuo, fungua kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo,
Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 unasema, kulikuwa na vita mbinguni,
mstari wa 7. Ndiyo. Kulikuwa na vita mbinguni. Wapi wanafunzi wa Yesu? Kulikuwa na vita mbinguni. Sikiliza, ehe.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Endelea.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Nao hawakulishinda,
Nao hawakufanyeje? Hawakushinda. Shetani alishia shindwa mbinguni, na kwenye maisha yako ashindwe katika jina la Yesu. Biblia inasema nao hawakushinda. Endelea.
wala mahali pale pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndiyo,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
akatupwa yule joka, akatupwa yule mkubwa,
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
audanganyaye ulimwengu wote,
audanganyaye ulimwengu wote,
akatupwa hata chini,
akatupwa hata nchi, hata nchi. Endelea.
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu
sasa kumekuwa wokovu na nguvu
na ufalme wa Mungu wenu
na ufalme wa Mungu wetu
na malaika na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka ya Kristo wake, na mamlaka ya Kristo wake.
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zenu,
Ametupwa chini, anaitwa nani? Mshtaki wa ndugu zenu. Endelea msomaji.
awashtakie mbele za Mungu wetu
Awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na nini?
mchana na usiku.
Huyu mshtaki wa ndugu zetu, yeye anashtaki mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mshtaki anaenda kushtaki nini? Huyu mshtaki, ndiyo maana ninasema agano lolote ambalo Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Walawi, tutasoma damu ile wanayochanja, kuna maneno ya mganga anachanja, kuna maneno anatamka pale, ndiyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mikataba leo lazima ivunjike, yaani ivunjike yeyote. Ninasema iwe ilifungwa na yeyote katika familia yenu. Mnajua ninachokiongea hichi, wengi wanajua. Wengi kabla hawajampokea Yesu huko nyuma wameshafanya mambo mengi ya ajabu, mambo mengi. Sasa wewe baada ya kuja hapo unajua yameisha, nimemkimbia shetani kule. Huyo mshtaki wetu Biblia inasema anakushtaki mchana na usiku. Anaenda kushtaki nini? Yale uliyoyafanya. Na hayo wewe uliyoyafanya ndiyo kifungo chako kinachokushikilia usipige hatua. Maana hata ukitafuta kinapotea, maana wale wanakumiliki. Ulishiacha vitu vyako kule, ulishiacha hadi damu yako ipo kule. Damu ndio uhai wako upo kule, lazima utakusanya, vitapotea. Utafanya biashara, wao wanakuona. Wakiamua kuiharibu biashara unayoifanya inaharibika. Ndio maana nikasemaje, ukilijua neno la Mungu ambalo ni nyundo, ambalo ni silaha, yani litakusaidia mno. Yani utakuwa unajua, kumbe nilikwama hapa, basi ninalitumia neno ili liniponye na haya maangamizo nilionayo. Lakini kama hujui, ndio utabaki hivyo, utabaki utalalamika. Matokeo yake utaanza kusema watu hawanijali, watu hawanipendi, nimeokoka, watu hawana upendo wa kanisani. Si mnaelewa na sisi tuliokoka mambo hapa mengi mno. Mtu akishindwa anaongea mno, anaweza akaligombanisha hadi kanisa. Kumbe ile mikataba imemshikilia, leo inavunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mikataba leo tunaenda kwenye chanzo, tunamtafuta hadi mwenye chanzo, tunamwambia shetani, mkataba na mama huyu, mkataba na mtoto huyu tunavunja, ili wewe uwe huru. Ile mikataba ikivunjika, shetani ashikilii, anakuacha huru. Tuliona baada jana, tuliona baada ya Yesu kumshinda shetani, Biblia inasema kisha shetani alimuacha akaenda zake. Na wewe leo mikataba ikivunjika, shetani akuache uende zako, ukafanye biashara, ukadumu kwenye ndoa, ukafanye chochote, ufanikiwe. Hii mikataba ninayokuambia ni mibaya mno, ni mibaya mno, inaweza ikakushikilia hata kama umeokoka na unakuja unatoa sadaka. Shetani anaangalia ule mkataba wake alioufanya na wewe, anaangalia kile ulichokitamka. Na kuna wengine wametumia hadi kinywa, wakaenda kwa waganga wakatumia maneno wakatamka, ninataka iwe 1 2 3. Yale maneno uliyoyatamka ni mkataba huo, kwenye ulimwengu wa roho unasomeka. Ndio maana leo utakuta kila mtu ana skendo yake kwa aliyeokoka, kila mtu ana tatizo lake. Leo tatizo linalohusiana na mikataba livunjike, uwe huru. Shetani akikuacha, Biblia inasema anakuacha unaenda zako. Na mimi nataka Mungu leo akuponye, wakuache uende zako, ukafanye biashara, ukaanze kuona fursa, ukaanze kuona biashara. Kuna watu wengine hapa ni Hizi hayupo. Niliwahi kufundisha hilo somo, akawa na hiyo mikataba. Mama yule kasali sana hapa, kafanya usafi madhabahuni mchana na usiku panapotakiwa kupanga vitu, na kaokoka na anampenda Yesu. Lakini cha ajabu yule mama ilikuwa ni shida kitu hichi. Wafanya usafi wanafahamu wanaokuja kupanga vitu. Wakimaliza kufanya usafi huwa kuna maombi, si ndio hivyo? Wanaomba, wanasema basi tunarudi nyumbani. Yule mama alikuwa akisimama kule kwenye madhabahu kipindi tupo kule. Yule mama, yaani wakimaliza tu usafi, kajitoa kwa Yesu kila kitu. Wakisimama tu kuomba mbele ya madhabahu, yule mama anaanguka, mapepo yamemshikilia. Siku moja yale mapepo yakasema, sisi huyu tulipewa na baba yake, tumlinde toka akiwa tumboni, ni wa kwetu huyu, baba yake alimleta, tukafunga naye mkataba, mnataka kutunyang'anya, huyu ni wetu. Kwa hiyo ipo mikataba inayoweza kumshika mtu hata kama ameokoka. Si wewe unaona, mbona watu wanasema wamempokea Yesu, bado mapepo yamewashikilia. Shida iko hapa. Mikataba leo tunaivunja katika jina la Yesu. Leo tunasimama kinyume. Leo tena mimi ninakufundisha kwamba wewe hapo ulipo unajua pale ulipotoka, iwe ni kijijini, iwe ni kijiji chochote, popote ulipotoka unajua kwamba katika ukoo wetu, ila kwa kweli pale nyumbani waganga walikuwa wanapishana. Baba alikuwa anawaleta, yaani ni kitu, hata mfugo ukifa, hata akilima asipopata, lazima alete mganga ili mganga atabiri yale mambo yaliyoko pale. Wengi wanajua. Kwa hiyo leo katika maombi yako ninakupa neno la maarifa. Wewe unavyoomba, unavyovunja ile mikataba, wale ambao unawajua walikuwa wanajihusisha mambo hayo wataje, sema mikataba aliyoivunja mama, aliyoifunga baba, naivunja. Mikataba aliyeifunga baba kipindi mimi mtoto sijui, alileta waganga pale, niliwaona, naivunja. Nasimama kinyume na hii mikataba, najitoa kwenye hii mikataba. Anza kujitoa wewe katika jina la Yesu. Tena kwenye maombi kama haya niliwahi kuwafundisha watu nikawaambia, tunavyoomba hivyo, wewe omba kujitoa wewe kwanza. Omba kujitoa wewe kwanza. Usianze namtoa na mjomba, namtoa na shangazi, namtoa na mama. Kumbe saa hiyo lipo kwa mganga kule tena linanyunyuzia, mwanangu popote alipo mumlinde. Toka kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ukitoka utakuwa na nguvu na wewe ndio utawatoa wengine. Sasa wewe ni mateka, utamtoaje mwingine na wewe umetekwa? Toka kwanza wewe katika jina la Yesu. Maana baada ya kutoka wewe ndio utakuwa na nguvu ya kuwatoa wengine. Kwa sababu kwenye maombi yetu ukiomba lazima ukilenge kile unachokihitaji. Usianze kuomba kumtoa na shangazi. Huyo shangazi unayemsema ana haja na wokovu wako, labda lipo huko tena ndio linaloga na linawatumainia waganga kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoka wewe ukawa na nguvu, ndio utawatoa na wale wengine kwenye yale maagano. Wewe ukiwa mateka huwezi ukatoa wengine, lazima utoke wewe uanze kuwatoa na kina mjomba, kina shangazi, kina bibi, kina mama, yeyote aliyeshikwa, maana utakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio,
Mathayo 10 sura ya kwanza inasema, akawaita wanafunzi wake
ndio. 12.
12, akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawaita. Simama hapo msomaji. Aliwaita wakina nani? Wanafunzi. Na wewe si ni mwanafunzi wa Yesu? Na wewe si ni mwanafunzi wa Yesu? Anzia hiyo hiyo moja, akawaita wanafunzi wake.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu
12. Ndiyo. Akawapa amri. Nini alitoa amri?
wawatoe na kupoza wagonjwa yote na uchafu wa kila aina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muangalia na jirani yako, wewe unayo amri kwa jina la Yesu. Yaani wewe unayo amri ya kukemea pepo wachafu. Yesu alisemaje? Nawapa nini? Amri. Unajua unavyoisoma Biblia, uisome pamoja na maneno yake yalivyoandikwa. Ndio maana kwenye Mithali 30 ule mstari wa 6 unasema usiongeze wala usipunguze neno lolote kwenye kitabu cha unabii wa Mungu, asije akakuhesabu u muongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa kwanza unasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Wewe kama mwanafunzi wa Yesu unayo amri. Ngoja nikuoneshe sehemu nyingine inayokupa tena kibali cha wewe jinsi unavyoweza kumwambia adui aache, ukampiga, ukazikataa kazi zake. Ngoja nikuoneshe. Ndio maana jana nilikuambiaje, ukiwa na neno la Mungu una kila kitu, lakini kama haulijui linatendaje kazi hili neno, linatendaje kazi hili neno nilisemapo, utapotea. Lakini ukilijua utajua nina udhaifu huu, nitalitumia neno. Hebu fungua kitabu cha Luka, Luka 10:19.
Luka 10 mstari wa 19.
Ndiyo.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Nangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tamkia mapepo ya mtani kwako yakome kusumbua watu katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema unayo amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Shetani ana nguvu, lakini nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachowazuru. Shangilie Bwana Yesu. Yaani mimi kwa hilo neno linanipa nguvu. Kwa hilo neno watesi wangu wachawi hawawezi wakasimama mbele yangu. Wawe ni waganga, yawe ni mapepo, hayawezi. Maana mimi nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonizuru. Na wewe kama mwanafunzi wa Yesu umepewa hiyo amri. Kazi kwako kuitendea kazi ama kutokuitendea kazi. Usipoitendea kazi, shetani atakutesa. Usipotendea kazi, shetani ataendelea kukutesa. Nasema wewe unayo amri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe muoga. Huu mwezi unaitwa usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Yaani kuna wengine ndio wanasikitika kweli, hivi mimi naweza kweli nikayambia mapepo yanaondoka? Unayo amri, si unaye Yesu ambaye ndio njia. Usiogope katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu wetu ilifikia hatua akasema hivi, yaani mbinguni hakuna kitakachoweza kwenda kinyonge. Ukisoma Ufunuo, hamna ambacho kinaweza kwenda kinyonge wala kile kisichoweza. Yaani wewe kila kitu, mimi jamani siwezi. Ukiambiwa hivi, mimi jamani siwezi, wewe ni mnyonge. Leo usiwe mnyonge katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya maneno ninayoongea, kuna wengine wanashangaa. Mimi ninakwambia usishangae. Bwana Yesu asifiwe. Uwe jasiri kama simba. Niliwahi kuambia, unajua kuna wengine wanafikiri shetani yupo kwenye lengi ndogo. Shetani yupo katika ulimwengu Okoka, inatakiwa uwe jasiri. Mwambie jirani yako. Usikuwe jasiri, uwe na neno lenye nguvu la kumsimangia shetani. Unamwambia hapa hapa umekosea njia, achia watu wa Bwana. Hapa umeloga, umeloga, achia. Lakini ukianza, jamani, mimi nitafanyeje? Jamani, nina matatizo, shetani anajua tupu hapo, neno la Bwana hamna hapo. Chochote tutakachotaka kukifanya tutafanya. Kuwa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Sasa kama mimi Biblia inaniambia kwamba nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonizuru, niogope nini sasa? Eti niogope nini? Kama Mungu wangu amesema nguvu zote za yule adui, nianze kuogopa nini? Siogopi chochote. Na wewe usiogope katika jina la Yesu. Wokovu wa sasa ukishaokoka sio kama wa miaka 40, unakaa ndani, unajifungia, unaanza kulia, unafunga, unaacha kula chakula. Kula chakula katika jina la Yesu. Unajua ule wokovu wa miaka ya nyuma bado unalemaza mpaka leo watu makanisani. Anajua nikipata na tatizo nikakae ndani nilie, nisile chakula ili Bwana anisikie. Mimi ninakwambia kula chakula, ila uwe na neno lenye nguvu ambalo ni neno la Bwana. Yaani wewe piga msosi, ila uwe tu na neno la kujua hili adui yangu kalifanya, mimi nasimama kinyume naye. Na ushindi utapata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bado Yesu sisi kama wanafunzi wake ameendelea kututhibitishia kitu kimoja kupitia kitabu cha Yohana 14. Fungua kitabu cha Yohana 14. Yohana 14. Utasoma 13 na 14.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndiyo.
14.
14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Hebu rudia hiyo hiyo Yohana 14 ule mstari wa 13. Rudia hapo.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya,
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote tutakalomuomba Mungu wetu, mimi ninakupa ujasiri. Na ninatamka tena hapa, boma lolote lililokuzingira wewe pamoja na watoto wako livunjike leo, iwe historia katika jina la Yesu kabisa. Boma lolote lililowekwa, maana Biblia imeeleza yapo maboma yanaweza yakawekwa yakakuzingira wewe pamoja na watoto, ustawi ukakosa, ukasema nimezaa watoto hawa, nilitegemea watanisaidia. Watoto wale hawakusaidii, sasa ndio wamekuwa watukutu, wamekuwa wavuta bange, wengine wamekuwa walevi. Hayo maboma mimi leo ninatamka yavunjike. Yaani ninatamka katika ulimwengu wa roho, yoyote aliyekutengenezea boma, hilo boma livunjike, livunjike kabisa, na uende zako ukafanye biashara. Amani wewe na watoto wako, ustawi kwa chochote ukifanyacho. Unaenda kuomba, maana Mungu wetu amesema ombeni nanyi mtapewa, na sisi leo tunaomba tupewe. Cha kwanza ninakukumbusha, nilitamka nikasema mkataba wowote aliyeufunga ni lazima atauvunja. Awe aliufunga baba, awe aliufunga mama, shangazi, wajomba, ndugu wa familia, hata kama sasa wapo, wewe simama kinyume kwenye mkataba huo. Maneno Ninakuongoza kabla wewe hujaanza kwenda kuomba. Utasema, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Ninavunja mkataba wowote uliotengenezwa wa ukoo kwenye familia, awe aliutengeneza baba, awe aliutengeneza mama, awe walitengeneza ndugu wa ukoo wakanihusisha. Leo kwenye huo mkataba ninauvunja, ninatoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda kuomba wote, naomba tusome Zaburi ya 51, niwasomee hapo. Zaburi ya 51. Twende kwanza tukajipatanishe na Mungu wetu, maana kuna wengine wameyashiriki hayo, kuna wengine wamewaendea waganga, kuna wengine wamejiapiza kule kwa waganga, kuna wengine wametoa damu zao kule kwa waganga. Hauwezi ukaenda mbele za Mungu Baba bila wewe mwenyewe kujipatanisha. Biblia inasema umwendeapo Mungu Baba uhakikishe uko safi, hauna uovu wowote au kizuizi chochote. Kwa hiyo twende kwanza tukajiweke vizuri mbele za Mungu Baba, ndio twende tukafanye maombi. Zaburi ya 51. Nitakuwa ninatamka, unarudia haya maneno nitakayoyasoma hapa. Zaburi ya 51. Sema hivi. Zaburi ya 51. Ee Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Ustiri uso wako, usizitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu. Hizo hatia ndio zile mikataba Bwana amezitupa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zile hatia, ile mikataba Bwana leo ameifuta. Mikataba yoyote Bwana leo, uwe wewe ndio ulifanya kule, Bwana ameifuta. Sasa tunaenda kuomba. Mwambie jirani tunaenda Nishika leo ninaenda zangu nikiwa huru. Kwenye ndoa ninakuwa huru, kwenye biashara ninakuwa huru, kwenye afya yangu ninakuwa huru, maana leo nimetoka kwenye hayo maboma, nimetoka kwenye hayo maboma, ninaenda zangu na uzima wangu na afya yangu na ustawi wangu. Yale yote waliokuwa wameyashika, wameyazingira kwenye boma, yananifuata. Biashara inanifuata, kazi inanifuata, uzima ninao tele kwa mamlaka jina la Yesu. Maana Bwana ananitaka niishi, Bwana ananitaka niishi ili nizitangaze sifa zake, ili nizitangaze sifa zake. Nami sasa ile mikataba hainihusu tena, nimetoka kwa jina la Yesu. Maana leo nimeambiwa nibishe, nami nitafunguliwa, nami nimefunguliwa katika mikataba yote. Niko huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, wala adui hautanishtaki tena mchana na usiku kuanzia sasa, bali mimi nitasimama kinyume na wale unaowafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana mimi ndiyo ninayo amri ya kukanyaga kazi zako, ya kuponda kazi zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.